Mkoa wa Kigoma tulifungua kesi jumla 13 ambazo mbili ziko katika wilaya ya Kasulu na kesi 11 ziko katika wilaya ya Kigoma. Mawakili wetu wameweza kusikilizwa katika kesi hizi 11 za hapa Kigoma. Katika hizi kesi upande wa serikali uliweka pingamizi kwenye kesi zote 11 na wakidai kwamba wagombea wetu hawakuwa wagombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mawakili wetu wameweza kuendelea kusuguana na upande wa serikali na mpaka leo tumeweza kushinda kesi 7 mapingamizi hayo. Bado tunasubiri uamuzi wa mapingamizi matatu, ambapo kwa jana tuliweza kushinda kesi ya Kibirizi ambayo ilikuwa ya Didas Victory pamoja na kesi ya Busomero ambayo ilikuwa ya Khalfani. Kwa hiyo mawakili wetu wameweza kushinda kwenye hizi kesi 7 na bado tunasubiri hizo kesi 3 baada ya kesi moja kuwa imeondolewa kwa wao kushinda pingamizi la mtaa wa Mkese. Kwa hiyo leo tena kesi zetu mbili zinaendelea, kesi zetu 3 zinaendelea, na baada ya hizo kesi tutaendelea kuwajuza wananchi kwa kadri ambayo tumekuwa tukipata matokeo hapa. Lakini kama mnavyoelewa, katika kitu ambacho ni kibaya zaidi ni kwa mawakili wa serikali. Wao wanasema ndio azma ya serikali uliowatuma wao, kwanza iwakatae watu wote waliogombea kwamba sio wagombea na waweke pingamizi. Sasa tunashangaa huu uoga wanaupata kutokana na nini? Lakini baadaye tumegundua mambo mengi ambayo kama tusingeleta kesi mahakamani tusingeyagundua. Kwanza walikuwa na fomu mbili ambazo ni za matokeo. Kuna fomu ambayo imekuwa describe kwenye kanuni, alafu wao wakawa wanaijaza fomu ambayo haikuwa describe kwenye kanuni, yani haikuwekwa ndani ya kanuni, alafu ndio wakawa wanavipa vyama vya siasa matokeo. Lakini la pili, kwenye mfumo wa kanuni ambazo zilizotengenezwa, kanuni zimetengenezwa katika mfumo wa hovyo wa kidikteta ambayo haumpi mtu mwingine kuweza kufungua kesi. Kanuni hii inamtaka mgombea, tena wao wanataka mgombea aliyeteuliwa. Na bahati nzuri Mungu anapotaka jambo liwe sawa, kukiangalia kwenye zile kanuni, neno mgombea halikutafsiriwa kwenye zile kanuni. Kwa hiyo zinawanyima mashiko katika hili wanalolitaka wao. Kwa hiyo tunaendelea na wananchi, kama mnavyoona wanachama tunao hapa, mmoja wao Bwana Athmani naye hapa, yeye kesi yake imeanza kusikilizwa na mashahidi watatu wameweza kutoa ushahidi na inaendelea. Lakini sio hivyo, tunaye Biluma, kesi yake naye pia inaendelea kusikilizwa na Kamongo ambayo mtaa wa Lake Tanganyika, huu ni mtaa wa Mashine. Aidha Biluma yeye ni mtaa wa Livingstone Ujiji Kasingirima. Wananchi wanachama tunawaomba wasogee kwenye mahakama kuona uhalisia wa wizi uliokuwa unatengenezwa na serikali kwenye uchaguzi huu. Na washukuruni sana, tutaendelea kuwajuza kwa kadri ambavyo tunawapata taarifa kutoka hapa mahakamani.